Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii ya leo naweza kusema kwamba ni update moja exclusive kabisa. Ni kutokana na ule ujio ugeni ambao ulikuwepo hapa Dar es Salaam, hususan nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nazungumzia baby mama wa Diamond Platnumz, Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady, alikuwa ametimba na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo alikuja kufanya ilikuwa ni kwa ajili kama alikuja kama balozi wa moja kati ya diapers pamoja na pads ambazo zinauzika sana hapa Bongo, ambapo moja kwa moja timu hiyo ilimleta Zari kwa ajili ya kwenda kutoa kama msaada kwa wanafunzi wa Zanaki jijini Dar es Salaam. Alikuwa ameenda pale kwa ajili ya kuwasapoti kwa wanafunzi ambao wanaishi katika mazingira magumu, kwa walikuwa wanapewa pale free pads pale shuleni. So hicho ndio kitu ambacho Zari alikuja kufanya akiwa kama balozi wa kampuni hiyo ya hizo pads pamoja na diapers. So ukiachana na hilo basi, tukirudi sasa kwa upande wa pili ni kwamba Zari tumemwona akiwa amejihusisha pia kwa upande mmoja au mwingine katika masuala fulani hivi ya kiserikali zaidi hapa Dar es Salaam, na pia vile vile wamemuona katika mchango wake mkubwa wa kutoa misaada, kwa sababu kila Zari anapokujaga Dar es Salaam huwaga anafanya charity work, yani swala zima la kutoa kama misaada hivi. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho iliyopita alivyokuja Zari the Boss Lady alikwenda Muhimbili pale kwenda katika wodi ya watoto na wakina mama, alitoa pia msaada kama unakumbuka. And then sasa hivi amekuja kwa ajili ya wanadada pia ambao wapo katika mazingira magumu shuleni, pia vile vile amekuja kutoa msaada. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo basi Zari alipata mwaliko kule bungeni Dodoma na alikwenda kule, na pia tumepita katika page yake ya Instagram tumekuta amepiga picha akiwa bungeni, na pia vile vile tumemwona pia akiwa amepiga picha pamoja na Babu Tale, kwa sababu tunafahamu pia Babu Tale ni mtu mmoja wapo ambaye anahusika pale bungeni akiwa kama mbunge wa Morogoro kule kusini. So ukiachana na hilo basi ni kwamba Zari aliandika maneno marefu kidogo, akaandika kwamba mwanadamu mwenye malengo anaweza kubadilisha rangi za nguo, nyumba ya kuishi, hata anaweza kubadili muonekano wa mwili wake, lakini sio tabia yake. Asante Godfather Tale, jana ndio nilipata muda wa kufanya mazungumzo na wewe japo kwa uchache tangu umepewa dhamana ya kuwa mwakilishi wa Morogoro Kusini Mashariki, yani mbunge. Jambo kubwa lililonipa faraja ni kwamba nimekukuta Godfather Tale ni yule yule, hujabadilika, huna maringo. Nimefurahi kuona kuwa bado ni wewe na natumaini maendeleo kwa kila aliyekuzunguka. Endelea na moyo huo ili ufikie malengo ya watu wako na taifa kwenye mafanikio makubwa. Akamtagi hapo Babu Tale. So kitu ambacho nimekigundua hapa kwa hii statement ambayo imeandikwa hapa ni kwamba kimeandikwa Kiswahili kizuri mno. So sijajua kama ni Zari ameandika hivi au kuna mtu amemwandikia, lakini hiyo ndo caption ambayo inasomeka hapo katika picha ambayo Zari amepiga akiwa na Babu Tale. Lakini ukiachana na hiyo sasa, akiwa Zari amevalia nguo zile zile ambazo alikuwa nazo bungeni, tumemwona akiwa anashuka katika gari and then aliposti hiyo picha kisha akaandika maneno ambayo amekuja kutupa sisi hapa update nyingine ambayo ni kubwa kweli kweli, ambapo hiki kitu nimekikuta kwa Uncle Shamte leo wakati Zari anaondoka kurudi South Africa, ndo nikakifuatilia kiundani zaidi nikagundua kwamba ni kwamba Zari bwana amepata donge nono kabisa. Yeye amekuwa ni moja kati ya watalii. Sasa hii issue ya sorry, amekuwa ni balozi wa utalii Tanzania. So hii issue ya kuwa balozi wa utalii nimegundua kwamba sio kwamba watu wengi sana wamekuwa wakilaumu kwamba kwa nini Watanzania hawapewi nafasi ya kuwa mabalozi wa utalii, wanapewa watu ambao sio wa Tanzania. Kwa hiyo hapa mimi nilivyoona kwa uchunguzi ambao nimeufanya kwa muda mfupi tu ni kwamba inaonyesha kwamba hizi nafasi za kuwa balozi wa utalii kwa hapa Tanzania au Bongo wanapewa watu ambao wana uwezo wa kuzungumza Kiswahili, Kiingereza na lugha nyingine tofauti tofauti, hususan wale ambao wanaishi nje ya Tanzania. Lengo ni kutangaza Kutangaza utalii wa ndani ya nchi ya Tanzania nje ya nchi ya Tanzania huko ambapo walipo au huko ambapo makazi yao yalipo. Lengo ni kwamba kuingiza zaidi fedha za kigeni. So hicho ndo kitu ambacho watu walikuwa wana complain, nadhani walikuwa hawajaelewa point ilikuwa ni nini ya serikali kufanya hivyo, lakini hiyo ndo fact ambayo nimekudondoshea siku hii ya leo. You're welcome. So hii hapa ni kwamba ZARI ameweka posti akiwa anashuka katika gari kisha akaandika kwamba ladies and gentlemen, I present her Tourism Ambassador Tanzania. Ameandika hivyo kwa ikiwa anamaanisha kwamba ZARI the Boss Lady amepata hiyo nafasi ya kuwa kama ambassador au balozi wa utalii Tanzania. Pia tumemwona akiwa amepiga picha akiwa katika ofisi tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya hilo swala liwe official katika wizara ya Maliasili na Utalii. Tumemwona ZARI akiwa amepiga picha hapo nje pamoja na viongozi wa wizara hiyo ya Maliasili na Utalii kwamba it's official, ZARI amekuwa balozi wa utalii. By the way, sasa hivi ni kwamba ZARI tayari ameshatimua, amekwenda South Africa na sasa hivi hayuko tena hapa Bongo, na hizo update pia tumepita katika moja kati ya watu ambao wanamkubali sana ZARI. Huyu hapa si mwingine bali ni Uncle Shamte. Uncle Shamte bwana ndiye wa kwanza kabisa kutupa hizi update kwamba bibi ZARI the Boss Lady ametimua, na tumeona wamepiga picha alafu akaandika pale watajuaje. Watajuaje ni moja kati ya maneno ambayo sasa hivi yanatumika zaidi hapa Tanzania kutokana na issue ambayo Diamond ameposti posti karibuni 4 ambazo zote ameziandika neno hilo hilo moja kwamba watajuaje. So ni kwamba ZARI amebounce, ameenda South Africa, na moja kati ya ujumbe ambao ameuandika ZARI ni kwamba amemwahidi Mama Dangote kuwa, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz, kuwa atamtoa out. Yani atamtoa out na itakuwa ni vacation. Sasa haijajulikana kwamba atampeleka vacation au kwenda kutembea wapi, lakini hicho ndo kitu ambacho ZARI the Boss Lady amemwahidi Mama Dangote. Unaweza ukasikiliza hapa kidogo utaelewa ni nini alichokuwa anasema.
Tuende vacation, hiyo itakuwa vacation. Tuende vacation, hiyo itakuwa vacation. Tuende vacation, hiyo itakuwa vacation.
Ya, hayo alikuwa ni maneno ya ZARI the Boss Lady, anamwahidi Mama Dangote kwamba iwapo kama wataonana tena au labda atarudi Tanzania atakuja kumchukua kwa ajili ya kumpeleka vacation. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Mara ya mwisho kabisa kwa bibi ZARI the Boss Lady na Mama Dangote kwenda vacation, kama unakumbuka, ni kipindi kile ambacho bado ZARI alikuwa na date na Diamond Platnumz, kipindi ambacho Diamond alipataga dili nono sana, akapiga takriban milioni kama 600 hivi katika lile dili ambayo alipata la moja kati ya mitandao ya simu hapa Tanzania. Ikabidi abebe familia yake yote. Kipindi hicho Tiffah alikuwa bado mdogo, na wakaenda vacation Europe. Walienda kuzunguka Europe, yeye ZARI the Boss Lady, Tiffah pamoja na Mama Dangote. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen leo. Nimekuletea hizo update, nimezikusanya haraka haraka kwa ujumla. Unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa pia karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.